Katika sehemu yetu ya pili tuelekee Kisumu ambapo wafanyabiashara mjini humo wameachwa mdomo wazi baada ya kubainika kuwa baadhi ya mijengo zilizoko afisi zao itabomolewa kwa miradi mingine mipya. Shirika la reli nchini limeratibu kwa baadhi ya mijengo hiyo inayodaiwa kujengwa katika ardhi ya shirika hilo. Takriban watu 10,000 tayari wamepoteza nafasi zao za ajira kutokana na tukio hilo. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya kubomolewa kwa mijengo kadhaa ya kibiashara mjini Kisumu ikawa ni kuwasili kwa maafisa hawa wa huduma ya kitaifa kwa vijana NYS wakiwa wamejihami na vifaa vya kutekeleza maelekezo waliopewa. Miongoni mwa mijengo inayoratibiwa kubomolewa ni pamoja na jengo la kifahari la Mega Plaza Mall na Swan Center ambalo ni makao ya afisi na kampuni tajika katika sekta ya umma na sekta ya kibinafsi. Kampuni ya Standard Group, mamlaka ya kutoza ushuru KRA na mojawapo ya maduka ya jumla yana afisi zao katika jengo hilo. Mijengo mingine pia katika barabara ya Obote hayatasazwa. Huu ni msururu mwingine wa ubomoaji utakaoendelea mjini humo, huku wengi wakibaki na wasiwasi kwamba huenda wakaathirika na misururu mingine, haswa baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini pia kutishia kubomoa baadhi ya mijengo.